Vipi ndugu yangu?
Mambo kama kawaida.
Naona mjengo huo hapo umekaa vipi, unatushauri nini kuhusiana na mjengo huu? Alafu unatushauri nini kuhusiana na vijana ambao wanashindwa kufuata miiko ya taifa letu? Kwa sababu miiko ya taifa letu tunasema vijana kuchapa kazi na vijana tuendelee kufanya decoration mbalimbali na kujifunza katika sehemu mbalimbali. Unawashaurije vijana wa Tanzania ambao wao wamejikita katika kunywa pombe asubuhi pamoja na kufanya wizi na unyang'anyi mdogo mdogo? Wewe unawashaurije vijana kama hao ambao unawakuta wanafanya vitu kama hivyo?
Cha kuwashauri vijana, naona wajiingize kwenye ajira ndogo ndogo zitakaowezesha kuwasaidia katika maisha yao, ili waepukane na vishawishi vidogo vidogo, mfano kucheza kamari asubuhi, kwenda vilabuni kunywa pombe, hatimaye wanajiingiza katika makundi ya wizi na ulaghai mwingine mwingi ambao utawapelekea waende tofauti na sheria za kiserikali zinavyosema.
Ndio.
Sasa cha kuwashauri wajiingize na fursa hizi ndogo ndogo za kujipatia kipato, na hatimaye watakuwa mafundi wana wa Mungu na mafundi wa baadaye wa kutengeneza.
Ndio. Wana wa Mungu. Sasa kwa mfano sasa hivi Rais Samia anapigania kabisa hii nchi iweze kufikia katika uchumi mkubwa kabisa ambao hujawahi kufikia katika Tanzania hii.
Ndio, ndio,
Kwa vijana kama hawa unakuta ni vijana ambao wanashindwa kutafuta ajira kabisa za kudumu au kuwatafuta sanyenge fundi bati Geita kwa ajili ya kujifunza decoration hizi za upauaji, ili vijana wengi wao wamejiajiri. Kwa mfano ukikutana na Rais Samia akiwa anaelezea vijana kuhusiana na madawa ya kulevya si kufanyeje.
ndio,
Hivi kwa mfano umekutana na Rais Samia sasa kwamba kuhusiana na Sanyenge Group ambalo umejiunga nalo kwamba Sanyenge fundi bati Geita, kwamba unaweza kumshaurije kwamba yani maana yake amekuuliza labda kwamba kwa nini wewe kijana umeamua kujiunga na Sanyenge fundi bati Geita na kwa nini hujataka kuwashawishi vijana wenzako?
ndio.
Kwa mfano umekutana na swali kama hilo kwa rais, unaweza kumjibuje labda kwa mfano?
Nikikutana na rais naunga kama kauli mbiu ya rais inavyosema, kazi iendelee. Naiunga kwa mkono na washauri vijana wenzangu.
Asante sana ndugu yangu. Namuona heri.
Asante pia.
Kwa hiyo hii kazi yetu itakupendeza naona sasa hivi. Naona itakaa vizuri. Asanteni sana na kazi njema.